Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mwijaku amemvaa Diamond Platnumz kwa mara nyingine kupitia mitandao ya kijamii. Hii ni baada ya video ya Diamond kutrend mitandaoni juzi, video iliyomuonesha Diamond Platnumz akiwa mwenye hasira kwelikweli baada ya kuibiwa kofia yake pale jijini Dodoma. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mwijaku alishare posti iliyoandikwa namna hii, huku akiwa ameambatanisha na picha ya kofia hiyo ya Diamond Platnumz iliyoibiwa na baadaye ikapatikana. Aliandika, Tanzania tuna wasanii wanapenda drama sana. Tazama hapa Mwambino, unaona kabisa wamempanga mtu kuchukua kofia. Huwezi kupora kofia ukiwa na walinzi kisha uipate. Poor creative kabisa, put arrangement. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, and then akashare na ile video ya Diamond Platnumz ya tukio nzima la kuibiwa kofia kule jijini Dodoma. Hayo ni maneno ambayo Mwijaku aliandika juu ya kofia hiyo baada ya kuishare kwenye Instagram, lakini caption ya post hiyo ya Mwijaku inasomeka namna hii: hashtag siowe ucheke. Sijui nacheka nini, ila Mwambino apunguze drama. Huu ni utoto. Aliyezulumiwa bilioni 4 kalilia kofia ya 3,000. Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hapa Mwijaku anamtupia madongo Diamond kwamba alituambia kwamba amezulumiwa bilioni 4 ya ndege, iweje sasa amind kisa kofia ya 3,000? Hivyo ndivyo alivyoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake. Na Mwijaku hajaishia hapo, bado kuna mambo kadha wa kadha anaendelea kuyachapisha mitandaoni dhidi ya Diamond Platnumz na Wasafi kumhusu msanii Rayvanny. Sasa hizi ni baadhi ya comments za wadau kabla sijaja kukufahamisha alichoandika kumhusu Rayvanny. Hichi ndicho kinachoendelea kwenye ukurasa wa Mwijaku dhidi ya hili jambo la Diamond Platnumz kuibiwa kofia na baadaye kupatikana, na stories za kwamba aliumia sana kisa kofia hiyo. So inakuwaje mtu mwenye kumiliki mabilioni ya pesa aumie kisa kofia ya shilingi 3,000 kwa mujibu wa yeye Mwijaku. Kuna huyu anaitwa Molly Mtangwa anasema huyo jamaa kumbe hana pesa, dola 35 ndo analilia hivyo, kwa sababu hii kofia kuna baadhi ya masoko ya kimataifa yanadai kwamba kofia hizi zinauzwa dola 35 sawa na shilingi 72,000 hivi, lakini kuna masoko mengine ambayo yanasema zina value mpaka dola 77, ambapo kwa shilingi za Tanzania ni shilingi 192,000, ambapo hizi pesa bado tu kwa Diamond Platnumz ni pesa za kawaida sana. Sasa huyu jamaa anahoji, huyo jamaa kumbe hana hela, dola 35 tu ndo analia hivyo, ambapo kuna jamaa hapa amemjibu akaandika, kuna muda kitu cha buku unakipenda zaidi kuliko kitu cha 5,000. So yeye anasema sio jambo la ajabu kumwona Diamond Platnumz akiumia kisa kofia dola 35, kwa sababu Diamond mwenyewe kwa mdomo wake alidai kwamba ni kofia ambayo aliplan kuvalia nguo nyingi. Kwa hiyo kupotea kwake lazima ingemuuma kwa sababu alikuwa ishapanga seti yake ya mavazi na nini. Kwa hiyo kwa upande wa jamaa hivyo ndivyo anavyodai. Lakini kuna huyo anasema unampendaga kaka yako tunajua. Yeye anamwambia Mwijaku, anaitwa Msati Classic Man, anasema unampendaga kaka yako, anamwambia Mwijaku kwamba tunajua licha ya kumwandika andika namna hii kwa ubaya, ila bado anampenda sana Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo alivyoandika. Kuna huyu anaitwa Dave anasema leo nakubali Bongo ni maskini, msanii kaibiwa kofia ya dola 35 analia, maisha ni magumu huko jamani. Una anasema sasa anaibiwa kofia Dodoma, Arusha si anavuliwa nguo kabisa. Watu wanatoa maoni yao juu ya hichi ambacho kinaendelea dhidi ya Diamond Platnumz. Ukiachana na issue ya kofia kule Dodoma, kuna jambo ambalo tena Mwijaku ameandika leo kupitia Instagram page yake ambalo linamhusu msanii Rayvanny, Next Level President. Unajua Rayvanny ameachia EP yake ya nyimbo 5 inaitwa 5 for You na ina bonus track moja ambayo ni Rayvanny featuring Misso Misondo. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Rayvanny na kisha akaandika hivi: taarifa nilizopokea ni mbaya, mipango ya uchafuni wanayoipanga juu ya Vanny Boy, naahidi nitasimama naye na nawaonya Mwambino na vibaraka wako, usithubutu kumuhujumu Vanny Boy, nitakufanya kitu kibaya. Hicho ndicho alichoandika Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya Rayvanny dhidi ya Diamond Platnumz. Anasema kwamba mipango ambayo imepangwa na Mwambino ni mbaya kwa Rayvanny, anapanga kumhujumu Rayvanny. Sasa sijajua Diamond Platnumz amepanga vipi kumhujumu Rayvanny, kwa sababu Rayvanny aishatuambia kwamba hana noma na WCB, hana noma na Kings Music, wala hana noma na Konde Gang. Yeye ni msanii ambaye nao anajitegemea, ana record label yake ya Next Level. Kwa hiyo yupo huru kuwa na ushikaji na mtu yoyote ule ampendaye hapa Bongo. Nadhani unaweza kuwa unajiuliza why Mwijaku aje kuandika mitandaoni kwamba Diamond Platnumz na Wasafi wana plani kumhujumu Rayvanny. Kwani Rayvanny kafanya nini?
Mbona aliondoka WCB kwa upole tu pamoja na kufuata taratibu zote za kujiondoa? Amelipa zaidi ya bilioni 1 kwa tulivyoambiwa na Diamond Platnumz mwenyewe. Sasa ni noma gani wameleteana hadi Diamond kutaka kumhujumu Rayvanny, na atamhujumu katika njia zipi? Ni kwamba story ambazo zina trend nowadays mitandaoni ambazo hazina uhakika zinaeleza kwamba Rayvanny na Diamond hawako sawa, na chanzo kinatajwa kuwa ni Harmonize. Baada ya Rayvanny kurudisha ushikaji wake na Harmonize, kwa upande wa WCB ni kama imewauma, kwa mujibu wa taarifa ambazo zinawekwa na pages mbalimbali mitandaoni zinaeleza hivyo. Sasa hizi ni story ambazo hazina uhakika kama nilivyokuambia, lakini hicho ndicho Mwijaku alichoandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu wanajaribu kuunganisha dots. Je, kile kilichoelezwa na watu mitandaoni ni kweli kwamba Rayvanny na Diamond hawako sawa? Baba Levo aliulizwa majuzi tu kwamba ni kweli Rayvanny na Diamond hawako sawa kwa sasa, lakini Baba Levo alikiri kwamba Diamond Platnumz hana noma na Rayvanny, na hata hivyo anafurahia kuona Rayvanny amerudisha undugu na ndugu yake Harmonize, kwa sababu kipindi walikuwa pamoja WCB walikuwa watu wenye upendo, walikuwa wakishirikiana. So kuwaona wakiendelea kushirikiana sio jambo ambalo linaweza kumuumiza Diamond Platnumz, bali linazidi kumfurahisha kwa sababu anapoona wanaye wako pamoja ni jambo la kufurahisha sana. Lakini Baba Levo alienda mbali zaidi na kudokeza kwamba hata kama wataungana Rayvanny na Harmonize hata na Alikiba hawawezi kumfikia Diamond Platnumz, bado tu ni baba lao. Hayo ni maneno alionukuliwa Baba Levo akiyazungumza kwenye moja ya press conference alioandaa siku chache zilizopita. Sasa kutoka kwa Mwijaku, hivyo ndivyo alivyotuambia kwamba Diamond pamoja na Wasafi, taarifa alizopokea ni mbaya dhidi ya Rayvanny. Mipango ya uchafuni wanayoipanga juu ya Vanny Boy, na ahidi nitasimama naye na waonya mwambie na vibaraka wako usithubutu kumhujumu Vanny Boy, nitakufanya kitu kibaya. Sasa katika swala la hujuma, hapa ndo ambapo bado hatujapata majibu ya kunyooka, kwa sababu Rayvanny tuliambiwa amepewa kila kitu chake, amepewa haki miliki zake zote, ina maana yeye ndo anamiliki nyimbo zake, anamiliki digital platform zake zote. Sasa kama kuna issue ya kumhujumu, atahujumiwa kivipi na kwa nini ahujumiwe na kinamna gani watamhujumu? Kwa sababu tunajua msanii akiwa chini ya record label, hapo ndipo anaweza akahujumiwa, anaweza kunyang'anywa digital platform kama walivyofanywa wasanii kadhaa, kwamba YouTube channel yake inanyang'anywa. Anaweza kunyang'anywa hata maakaunti ya Spotify, Deezer, Boomplay, Apple Music, wakamwachia tu Instagram. Sasa kwa upande wa Rayvanny, kama wanasema watamhujumu WCB, watamhujumu kitu gani wakati tuliambiwa mali zake zote ikachukua? Sijui na sina uhakika, bado tunaendelea kufuatilia taarifa hizi kwa ukaribu zaidi, na nikuombe tu subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili wa kwanza kujua yote atakayokuwa yakiendelea kati ya hii vita ambavyo Mwijaku ameanzisha dhidi ya Diamond Platnumz.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.